Sina pesa ya mkate. Siwezi ulize baba kama ako na pesa ya kupea.
Sawa. Baba.
Yes, my daughter.
Mama amesema atanipe pesa ya mkate.
Ate?
Pesa ya mkate.
Hebu niitie mama yako.
Mom, naitwa na baba.
Umesikia kama ananitia nini?
Sijui.
Alikuwa amekasirika kama ako na raha?
Mama.
Amekupea pesa? Ni sawa. Yes, mamangu.
Sweetheart, nini umetuma mtoto?
Amesema nataka mkate. Namtuma pesa ya kununua mkate.
Kwanza nikoseanga heshima. Yaani ukitaka pesa unatuma mtoto kuja kuniitisha pesa. Huwezi kuja uniambie una pesa za matumizi zinatakikana bila kunitumia mtoto. Ni picha gani unajenga ndani ya watoto?
Kwani kuna ubaya mtoto kuitisha pesa?
Kuna ubaya kwa sababu ungekuja uniambie hakuna ABCD unataka pesa. Sasa unanitumia mtoto akuje kuniomba pesa.
Si hata wewe mwenyewe unajua hakuna pesa. Si hata wewe mwenyewe unajua hujatuachia pesa.
Pesa nimekupea juzi zimeisha.
Kitambo, kwani sasa 500 ni pesa utakula wiki mzima? Sio ni kitu ya siku moja.
Kwani 500 iko na mikate ngapi na ni pesa ya mkate unaniitisha?
Kuna mkate, kuna kila kitu nanunua kuanzia asubuhi.
Si juzi si nimekuja na shopping na
500 haiwezi tosha. Na ukikuja jioni unasema unataka nyama. Nitapika na nini hiyo nyama? Unasema hii sukuma sijui inaonja namna gani?
point is this, mbona unanitumia mtoto kama kuna mahitaji kuja uniulize mume wangu unahitaji ABCD. Si ati unanitumia mtoto atakuja kuniitisha pesa za mkate. Hiyo si ati nakuwa mkali.
Na mbona unakuwa mkali hivyo ukiitisha pesa?
Lazima ujue majukumu yako, lazima ujue ni nini inatakikana. Lazima ujue unahitaji kubehave aje kwa mume wako. Hii ni kunikosea heshima. Mtoto akikuja niombe pesa nikose kumpea, unafikiri ni picha gani na meki katika nani kama ka akili yake?
Lakini si ni ukweli hujatupea pesa, unataka mtoto afanye nini? Na anaitisha mkate mkate. Unajua naona kama umenipea pesa nimekosa kununua mkate.
So unaona sasa uniaibishe juu ya mtoto wangu sasa ati
Mimi najua mtoto akiitisha utapeana. Si mimi nikikuitisha unasema hakuna pesa, lakini mtoto akiitisha utapeana.
mimi sijapenda hiyo tabia. Sijapenda hiyo, sina pesa.
Kwani kila kitu sina sina sina?
Sina pesa. Sina pesa.
Wewe umesahau ukinioa mimi nilikuwa kazi.
Lakini ujue haijanifurahisha hivyo.
Ukaniambia mke wangu, mimi nataka uresign kazi, ukae kwa nyumba nifanye kila kitu, nita provide. Sasa kuprovide ni kuniambia hakuna pesa. Na wewe mwenyewe unajua nilikuwa na pesa mzuri nikifanya kazi yangu. Sasa hii nikikuitisha pesa unanipea kidogo kidogo, unanichunia tu kama tumbako.
Nitafikiria maneno. Sasa sina pesa.
Hey, kumbe ni make nini bad decision kuacha kazi. Na ndio uliniambia mke wangu, nataka kazi yako ikue kung'aa, kuacha kukaa kwa nyumba, kukua msafi, kuningojea tu, mimi nifanye kila kitu.
Sasa kukuita tena imekuwa ni makelele, unaanza kunisomea na kuleta mambo ya kitambo. Mimi nilikuwa nakuuliza simple question. Sasa unaanza kuleta mambo ya kitambo ya kazi, inaingilia wapi?
Si juu sasa mimi nilikuwa nafanya kazi yangu,
Na nikiongea huku unakaa chini muende. Si ati unanisimamia ni kama wewe ndio unanitawala hapa.
kumbe singeacha kazi. Hii mambo ya kuomba kila siku, omba omba asubuhi, omba omba jioni, kuna shida.
Mna masikio makubwa lakini kusikia ni shida. Karo sasa. Poa, niko hapa ni kuna kitu nakula. So unaweza kuja hapa nikubaie kitu kidogo. Jume tumekaa sana bila kuongea. Hebu kama niko tu hapa karibu hii bucha yenye iko karibu na hapa kwa barabara hapa. Kuja tu utanikuta, uingie tu ndani utaniona. Sawa. Nakugojea. We kama niko na mambo mazuri. Siwezi kubo. Sawa.
Nafikiri utapotea.
Mbona nipoteze hapa si pale?
Uko aje?
Niko poa.
Na unapendeza aje? Wewe muuzaji. Unaendeleaje?
Niko poa, uko aje?
Kwa nini umenitupa hivyo?
Shughuli ni mingi, kazi ni mingi.
Hello.
Hebu tuuzie kitu yenye tunaweza weka kwa mdomo tukule.
Okay.
Ati shughuli ni nyingi.
Eh. Lakini niko poa, uko aje?
Mimi niko poa.
Iko hapo customer.
Unajua wewe ndio unamalizanga stress zangu.
Mm.
Sasa ndio maana nimekuita tukaweze kuzungumza.
Asante.
Okay, welcome.
Karibu, karibu.
Asante.
Unajua nilikwambia, eh? Nilikwambia mimi ukinikubali tu hivi, mimi nitakutengeneza, nitakufanya ukuwe yani smart. Na sikudanganya.
Mm.
Unajua mimi nakwambia kitu ambayo iko kwa moyo wangu. Ukinikubali tu hivi kwa demu wangu, ati nikikuhitaji tu nakupata, nitakushughulikia.
Uko sure? Na si uko na bibi?
Yeah, niko sure. Niko na bibi lakini unajua siku hizi wanaume, hakuna mwanaume hana mtu. Kusema ukweli, hakuna haja nikufiche. Hakuna mwanaume hana mtu. Kuna bibi lakini kwani unataka hutaki nikuweke vizuri?
Siwezi kataa.
Eh.
Eh.
Ukinikubali mimi nitakuwa nakushughulikia kila kitu, nakufanyia shopping, ukihitaji na nini nakupea. Na usinione hivi mimi niko na doo. Niko na doo.
Na mbona unakuja hapa? Si ungeniita hata town?
Eh?
Si ungeniambia nikuje hata town?
Bora tu nimeonyesha upendo. Sasa hata nikikuleta hapa tu baada ya tatu nitakuja kupeleka.
Ah, okay.
Siwezi kosa kunani. Siwezi kufanya vile ambavyo unataka.
Mm.
Kai, na macho yake inanimaliza.
Mom.
Yes, baby girl.
Ma, baba ana cheat.
Ashit.
Na msichana mwingine alikuwa anamfurahisha.
Ako wapi?
Akiwa huko kwa hoteli mpaka amembaia vitu.
Eh? Amembaia vitu?
Yes.
Hebu tena nionyeshe sahi sahi.
Utakuwa na shida yote. Utakuwa na make sure uko na furaha. Si unajua? Hawezi boeka na mimi.
Naona mzuri ama naota? Wewe.
Sasa nini mmekuja hapa mnaanza kukuja paka na mtoto hapa?
Umeniambia hauna pesa. Hii ni nini mnakula?
Na si ni nani?
Wacha kuzubaa, ni nini si useme?
Shida ni gani?
Baba.
Huyu ni nani?
Sasa ni aibu gani unaniletea madharau paka unaniletea mtoto hapa?
Mwanaume mungani anaacha watu kwa nyumba kila kitu, anakuja kukula hapa. Umetuacha bila nini?
Wewe umenikosesha amani kwa nyumba, natafuta amani na tena kwenye nimeenda tena unakuja kunisumbua.
Si wewe ndio umeshindwa kuprovide?
Si nimetoka kwa nyumba ukinikosesha amani. Sasa nikikuja hapa ninunuliwe kitu unaanza kuona ni kama mimi nimefanya
Si wewe ndio umesema unalipa? Mbona sasa ni mimi nakununulia?
Oh, ako na pesa ya kulipa na nyumbani anatuacha hivyo.
Ni yeye ameniita hapa.
Hata mtoto anakunywa chai bila mkate. Mtoto si aliomba pesa ya mkate? Ukasema bila.
Ah, bibi haya yote ni wewe unaleta. Unapiga kelele kila dakika ni kelele, kila dakika ni kelele. Wewe upe mtu amani. Hizi mtu hata anafanya kwa sababu ya stress.
Oh, stress na ulisema una pesa. Hii ndio kutoa stress.
Lakini
Wewe.
Wewe ndio unachukua mabwana ya watu.
Usinishike.
Ah, sasa wachane mambo ya vita hapa.
Usinishike.
Alikwambia na bibi, alikwambia na bibi, alikwambia na bibi, usinishike, usinishike.
Ah, baby wacha vita hapa. Ah. Ah, baby wacha hizo, wacha hizo mambo ya hii yote ni wewe unasababisha.
Unatuacha bila kila wakati tunakuja na mtu hapa.
Hii ni wewe unasababisha hii yote. Sasa wewe unanikosesha amani kwa nyumba, alafu tena wacha.
Wacha, wacha, wacha nimalize huyu msichana. Wacha.
Wewe na wewe ukwambia unakaa unakuta
Unaniaibisha. Ah, wacha,
Tafuta bwana yako.
bibi yako.
wacha, wacha.
Tafuta bwana yako wewe. Wachana na bwana yako.
Wewe ulikuwa umeniita husband.
Umesikia?
Mbona alikuwa anafanya nini hapa? Si alikuwa amekuja kunitafuta.
Oh.
Ah, wachana na hizo story.
Alikuwa amekuja kunitafuta.
Wachana na hizo story.
Ulikuwa umesema una bibi, si ndio?
Wachana na hizo story. Hii yote ni wewe umesababisha.
Ulisema una bibi? Ulisema una bibi?
Hiyo ni wewe umesababisha. Sasa hiyo yote ni wewe umesababisha.
Mimi ni nini? Mimi ni statue.
Unanianzia kelele kwa nyumba mpaka na kwenye naenda unanifuata.
Mimi nakuanga statue.
Kama ungetulia singefanya mambo kama haya yote. Twende kwa nyumba. Twende kwa nyumba, wacha hasira mingi.
Unaona kwa nyumba mnaniacha hapa?
Ah ah.
Tunaenda wote.
Wewe na wewe wacha.
Wewe
Tunaenda wote.
Wacha na wacha hizo story,
bwana yako wewe. Enda tafuta
Si alikuja
wacha hizo story.
bwana yako.
hapa.
Ah.
Alikuja akaniambia ananitaka. Si alikuja akaniambia na mtu.
Ah, wacha hiyo story.
Anitafuta ni mimi.
Wacha hizo story sasa, hizo story wacha tumalize.
Sawa, enda tafuta bwana yako. Enda. Tafuta yako, sisi tunaenda nyumbani.
Baby, yote ni wewe umesababisha.
Shikaneni tu kabisa na mtu anaenda na mimi.
Ah, wewe wacha bibi, hii yote ni wewe umesababisha.
Wewe, sasa nani analipa bili yangu?
Tunaenda na mimi.
Wewe mzee. Wewe, nani analipa bili yangu?
Wewe nimekwambia nini wewe? Wacha kwenda nyumbani.
Nimekwambia
Nani analipa bili yangu wewe?
Wewe tulia, nitakuja
Ama ukuje uchonge viazi hapa. Kuja uchonge viazi.
nakulipa, nakupea pesa.
Kuja uchonge viazi. Eh?
Nakupea do.
Wewe. Na una pesa, wewe una pesa na unakuja kwa hoteli yangu kukula na una pesa wewe.
Ah, wewe tulia, wacha nakupea do.
Eh, ama ni eh? Acha hata nipige simu saa hizi.